Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa Mei 26 mwaka 2020 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elisha alianza kwa kusema, Bwana, kuna nini moyoni mwako? Bwana akajibu, omba nawe utapokea mwanangu. Lazima unaniona kama sina uwezo ama hauna imani kwangu, kwa ajili natamani kukupatia mengi, lakini wewe unaomba vichache. Mama Elisha akajibu, Bwana, nadhani mara nyingi ni kwa unyenyekevu kwamba sitaki kukuuliza zaidi ya kile ninachohitaji, na mara nyingi sijui ninachohitaji. Bwana akajibu, una uhakika hiyo ndiyo sababu? Kama nilivyosema, vema, nadhani hivyo Bwana, lakini ningependa kusikia mawazo yako kwa sababu tayari unajua. Bwana akajibu, unaomba vichache kwa sababu ya shaka yako na kukosa kuniamini. Watoto wangu wengi hufanya hivyo. Huniombi, mimi ni mfalme, mimi ni Mungu, mimi ni baba yako. Nikagundua ni Mungu Baba anayeongea, na nikauliza, Baba, ni wewe unaongea? Baba Mungu aliendelea, ndiyo mwanangu, nataka kuongea na wanangu, wapenzi wangu ambao wanaoishi na uoga, hofu, wamejaa mafadhaiko na wasiwasi mwingi kwa sababu hawaniombi. Ombeni nanyi mtapata, kipimo cha kujaa na kushindiliwa, kusukwasukwa hata kumwagika. Wapendwa wangu, wengi pia hawapokei kwa sababu wanaomba kimakosa. Usiombe vitu kulingana na kukidhi raha yako au ubadhirifu wako wewe mwenyewe kama wapagani na walio wa dunia wanavyofanya. Hapana, niombe mataifa kuwa urithi wako na utapewa. Je, sikumwambia Daudi hivyo? Hasa watoto wangu ambao ni watumishi wangu. Unapoomba kutoka mahali pa nia safi na nia ya kusaidia wengine, mimi hutoa kwa wingi kwa sababu mimi pia natamani kugusa, kusaidia, kupenda wengine kupitia wewe. Ombi lililo na nia safi hunilazimisha kujibu haraka zaidi na kupendeza kupeana haraka zaidi kwa sababu itapeanwa kwa wengine. Lakini watoto wangu hawaombi. Neema ndiyo inahitajika kufanya vitu vyote na chochote. Nitarudia. Neema ndiyo inahitajika kufanya vitu yote na chochote. Neema alizowajalia mwanangu pale msalabani hazina mwisho wala kipimo. Ni wewe tu uombe. Kila kitu kinafanyika kwa neema yake kupitia neema yake kwa utukufu wangu. Kwa hivyo, ninawatakia wapendwa wangu kuomba neema zaidi. Kila unachohitaji kinapatikana kwake. Kuna neema zinazotolewa kila siku. Watu wengi wanafuja neema hizo kwao wenyewe na kukosa kukua kiroho, na wengine kufanya kazi na neema hizo na kukomaa zaidi ndani yangu. Pia kuna neema nyingi ambazo hazipokelewi kabisa, ambazo wengi hawazitamani na zimehifadhiwa zikingoja kutolewa kwa wengine. Baba, nauliza ni kama ile rema ulionipa Jumapili ambayo ilisema omba kupata neema ambayo hakuna aliyetaka leo. Sikuelewa hilo. Unaweza kuangazia juu la hilo? Baba Mungu aliendelea, ndiyo binti yangu kipenzi, ningependa pia. Unaona, neema zilistahilishwa na mwanangu alipokuwa akiishi maisha yake kikamilifu badala ya kufuata majaribu yoyote au kuanguka katika dhambi. Kila wakati mtihani uliibuka au ambayo ilifanyika kila siku na alishinda kwa wema kamili, iliidhinishwa kama sifa ambazo zilifanyika neema. Kwa hiyo, fikiria jambo hilo kwa muda. Yesu alipokuwa akiishi duniani kutoka utoto hadi utu uzima hadi msalabani, kila siku aliishi kikamilifu na kupata sifa kamilifu, awape wanadamu neema yake. Ndiyo maana katika maandiko nilisema, unaye kuhani mkuu ambaye alipitia majaribu yako, lakini kamwe hakuanguka. Kwa hivyo, unaona, wakati unajikuta unajitahidi na jaribu au na hali, Yesu alipitia jambo lile lile. Nilimruhusu kuvumilia kila aina ya majaribu na mateso ambayo unaweza kufikiria. Hakuna hata moja hali ambayo mwanadamu yoyote amewahi kupitia ambayo hakuistahimili, bali yeye alijibu na alitenda kwa wema kamili. Kwa wema wake basi unaweza kuomba neema hiyo hiyo katika hali yako. Pia jibu kikamilifu, si katika mwili wako, lakini kama nilivyosema, wengi hupoteza neema juu yao wenyewe, wanaoishi na kuitikia katika hali yao ya kimwili badala ya neema ambayo wamepewa kupitia mwanangu. Kwa hiyo, unaona wapendwa wangu, neema kwako inapatikana katika kila eneo la maisha yako. Katika kila hali neema ndiyo itakayokutegemeza, itakutegemeza na itakufanya uendelee kustahimili yote niliyo nayo kwa ajili yako. Basi muniombe watoto wangu wadogo, niombe neema ya imani ambayo ni kiini cha neema na fadhila nyingine zote. Nikikupa kitu na huamini, inapotea. Nitarudia, nikikupa kitu na huamini, inapotea. Wengi wenyu mmepewa neema ya kusikia sauti yangu. Hata hivyo, wengi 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 wenyu wanaishi katika kutoamini. Enyi wa imani haba, kwa hiyo hampati mlichoomba sawasawa na karama zisizo za kawaida. Wengi wamepewa neema hiyo, lakini kwa urahisi huanguka katika kutokuamini, hivyo karama hazidhihiriki. Imani wanangu, ndipo yote yanapoanza. Kwa imani Ibrahimu aliamini maneno niliyonena nayo, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Kwa imani Musa aliamini na akanifuata akiwaongoza watu wake katika nchi ya ahadi. Kwa imani Mariamu aliamini sana yale aliyoyasema malaika, na hata si mara moja hakushuku kwamba siwezi kufanya yaliyowezekana. Kwa hivyo, amini amini nawaambia, lazima muamini, kuwa na imani kamili ndani yangu, katika kile ninachoruhusu, katika kile nimesema. Wengi katika jamii hii wamejeruhiwa, wengi katika kizazi hii wamejeruhiwa vibaya sana, hadi wengi wanaogopa na wengine wengi hawanijui kama wanavyodai. Lakini natamani kujidhihirisha kwa nyinyi wanangu, kwa watoto wangu ambao wangekuja kwa ujasiri mbele ya kiti changu cha enzi, kuketi kwenye mapaja baba yao, kama vile mtoto kwa urahisi huomba kwa yote niliyo na kuamini kwamba nitajibu ombi lao. Na kubariki sasa kwa neema ya kuwa na imani kamili ndani yangu, Baba yako Mungu. Omba ukiamini, utaweza kupokea. Huo ukawa mwisho wa ujumbe wa Baba Mungu. Niliposoma tena ujumbe huu, nilianza kupata mawazo zaidi kutoka kwa Bwana, vile neema inafanya kazi kwetu sisi wana na binti zake. Pia kwa nini tunaweza kuwauliza watakatifu kwa ajili ya maombezi kwa kuzingatia stahili zao na neema walizozipata walipokuwa hai. Kama nilivyosema, Bwana, nadhani inaweza kuwa wazi zaidi kwao kusikia kutoka kwako. Yesu akaanza kusema, ndiyo mpendwa, unaweza pia kuwaomba watakatifu wakupe neema kwa ajili yako kupitia wema wao pia, kama vile Baba yangu alivyotaja sifa zilisahili ili neema ipatikane. Nilivyomjibu Bwana, vipi kuhusu maandiko kwamba neema ni bure, hatuwezi kuipata? Na nina nukuu wa Efeso 2:8 nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, hautokani na nafsi zenyu, ni karama ya Mungu, Nikirudi kwenye mazungumzo yangu na Yesu kuendelea, kwa sababu wengine wanaweza kusema vizuri kwamba ni kupata neema. Yesu akajibu, kufanyia kazi neema na kupokea neema ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo niliamua kutafuta ufafanuzi wao. Ni visawe, lakini vitendo ni tofauti kidogo. Mapato ni shughuli inavyosababisha mtu kupata kama pesa, pata au linda kitu. Kwa hivyo unaona, kazi ya kupata neema yangu haikufikishi popote. Hakuna shughuli yoyote unayoweza kufanya ili upate neema zaidi kutoka kwangu, kwa sababu ilitolewa bure kwa bei niliyolipa msalabani kwa ajili ya ukombozi wake mwanadamu. Lakini unaweza kupokea neema zaidi ili kuwa kama mimi. Kwa hivyo sio sana kuomba kupata neema zaidi, lakini kuomba kuwa zaidi kama mimi. Neema zinazotumiwa na wanadamu wafanya wageuzwe zaidi katika sura yangu, kuwa na asili yangu ya kiungu na fadhila zinazoonekana. Ndio maana unaweza kuwaombea watakatifu wa Mungu wakuombee kwa jinsi walivyoishi, kile walichoshinda kwa neema yangu kiliwafanya wapate sifa nyingi. Majaribu ninayoruhusu katika maisha yako yanakuja na neema kwako kujibu kwa mfano wangu, au unaweza kupoteza neema na kujibu katika asili yako. Unapojibu kwa mfano wangu, basi sifa hupatikana kwako, na zaidi unaitikia neema ninazokupa kadri unavyozidi kupata neema na stahili. Kwa hiyo ndiyo maana kila wakati naendelea kuambia biharusi wangu kuhusu familia yao ya mbinguni, kwa ajili watakatifu wengi walishinda vikwazo vikubwa na kupata neema fulani kwa sababu yake. Wakati unawaomba wakuombee, wana uwezo wa kupokea neema nyingi kwa ajili yako, kwa ajili ya kibali walichopokea wakati waliishi duniani. Napenda kushiriki kila mtu na kwa wale ambao walinipa maisha yao katika kujisalimisha, kushiriki katika utukufu wangu, kushiriki katika wema wangu, na wanaweza kushiriki neema na wengine wanaoomba. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.